Baada ya chama cha wanasheria nchini kukosoa Rais Uhuru Kenyatta kuhusu hatua ya kuwasimamisha kazi makamishina sita wa tume ya idara ya mahakama na kuunda jopo kazi la kuwachunguza, cheche za kisiasa sasa zimechacha, huku mahasimu wa serikali ya Jubilee wakipata sababu ya kuikashifu. Viongozi hao wa upinzani sasa wanadai wakuu wa Jubilee wamepanga njama ya kujiundia idara ya mahakama itakayoegemea upande wao ili kuwatetea kukitokea mzozo wa uchaguzi mwaka wa 2017.
Uhuru and Ruto are in a hurry to have a Judicial Service Commission that is going to create a new court in time for the elections in 2017. Because they know the Chief Justice is going to retire in 3 years. They know the Deputy Chief Justice is going to retire in 2 years.
Lakini katika kuwajibu wapinzani wao, naibu wa rais William Ruto amefutilia mbali madai kwamba rais alivunja sheria, huku akisema serikali ya Jubilee inazingatia mwongozo wa sheria katika kila wanalotekeleza.
The executive must be accountable, the legislature must be accountable, the judiciary must be accountable. And therefore, those who believe that there is any person or any arm of government that will not be held to account are living in the past. They should read the new constitution.
Wabunge wa Jubilee walioandamana na Ruto katika ibada ya Jumapili katika kanisa moja huko Meru wamewazomea wenzao wa CORD, huku wakisema muungano huo haufahamu kabisa jinsi nchi inavyopaswa kuongozwa. Haijulikani ni mwelekeo upi mzozo huu utachukua, huku kukiwa na habari kwamba makamishna hao waliosimamishwa kazi wameapa kutofika kwenye vikao vya jopo kazi hilo litakaloongozwa na Aaron Ringera. Tetesi pia zimetolewa kuhusiana na usimamizi wa Ringera, ikizingatiwa kwamba alikuwa ameomba kazi kuwa mmoja wa majaji wa mahakama ya juu, lakini ombi lake likakataliwa na tume ya JSC. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.